Kwa sasa niseme morali imerejea kwa nguvu na tupo tayari kukutana na Simba. Kwa sasa niseme morali imerejea kwa nguvu na tupo tayari kukutana na Simba. Ni kauli ambayo ameitoa moja kati ya wachezaji kutokea katika kikosi cha Yanga kwamba bwana, motisha iko vizuri na sasa hivi tumekwisha kurejea. Yeyote ambaye anakuja aje, yani ni kama ndo ambacho amekisema kwa mwendelezo wa kile ambacho amekieleza. Sasa mwendelezo wake utaupata hapa kwenye Voice Kitaa TV, na joto linaendelea kuweza kupanda na mchezo wa kwanza bwana Nasreddine Nabi wa watani wa jadi Yanga pamoja na Simba ambapo zinaenda kuweza kukutana mwishoni mwa juma hili. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba wachezaji wanaendelea na mazoezi au timu imeendelea na kambi, na kambini huko ndo mazoezi ambako yanafanyika chini ya kocha Nasreddine. Kwa hiyo hata kujinasibu huku ni kutokana pengine na aina ya mazoezi ambayo wanayafanya kwenye kambi yao. Jiunge kwa kusubscribe. Nikwambie kwamba hapa ndio nyumbani Voice Kitaa TV, kwa sababu ukisha subscribe taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati, na ni ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yoyote wa karibu yako ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga tena motisha ilikuwa imeshuka bwana pale Jangwani. Sasa hivi inatajwa kwamba motisha imeshakwisha kuweza kurejea Jangwani na wachezaji wapo kwenye morali ya hali ya juu sana, na wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mapambano kwenye kila mchezo, na wachezaji wana shauku ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kujikwaa sio kuanguka. Hiyo ni kauli ambayo pia ina maana kubwa sana kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa kikosi kipo kambini na kikosi kinaendelea na maandalizi mara baada ya wao kurejea kutokea kule mkoani Rukwa walipokuwa wakicheza na Tanzania Prisons na wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na anaweza kusema kwamba pengine motisha ilianzia pale, mzuka uliongezeka kuanzia pale, kwa sababu wametimiza pia miongoni mwa lengo mojawapo la kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup, naizungumzia FA. Na sasa mzuka huo akili zao sasa hivi wamezielekeza kwenye pambano dhidi yao na Simba Sports Club, huku mshambuliaji kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza akichimba mkwara na kusema kwamba hao Simba waje tu sasa, yani hawamuogopi huyo Simba ambaye wanasema kwamba Simba ndo mnyama mfalme wa nyika, ila wao wanasema kwamba Simba aje tu wala hawahofii chochote. Na ili kuweza kuonyesha kwamba wamejipanga vizuri, na kama pia hufahamu kwamba Yanga kwenye mchezo huo wa FA ndo walifanikiwa kutinga hatua ya robo finali na imeongeza motisha zaidi, na Saido Ntibazonkiza ndiye ambaye aliifanikisha pia Yanga ushindi huo kwa sababu ya pasi ambayo aliweza kuweza kuipiga, halafu bwana Yacouba Songne akaifanyia vile ambavyo ilitakiwa kuweza kufanyika. Saido Ntibazonkiza anasema ushindi umewarudishia morali kwa kiasi kikubwa, wakati ambapo sasa hivi wapo kambini kuanza kujiandaa na michezo, kujiandaa na kambi kwa ajili ya mchezo na Simba, na anasema sasa acha waje wakutane nao wamalize. Anasema hivi, namnukuu hapa bwana Saido Ntibazonkiza anasema ushindi tuliopata ni muhimu katika mechi ngumu. Kwa sasa niseme morali imerejea kwa nguvu na tupo tayari kukutana na Simba. Hii ni hatua nzuri unapokwenda kukutana na mpinzani wako, anasema ukiwa unatoka kushinda hasa mechi kama hiyo ambayo ushindi wake ulikuwa mgumu sana kuweza kupatikana. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba kile walichokifanya kule Rukwa yalikuwa ni mazoezi pia tosha, na pia yalikuwa ni maandalizi kuelekea siku ya tarehe 8. Na ameweka wazi kwamba huu ulikuwa ni ushindi wa Kwanza chini ya kocha Nasreddine Nabi. Na Saido Ntibazonkiza anasema kwamba taratibu anaona mabadiliko katika ubora wa kikosi chao ambao sasa wanaweza kuwa bora kutengeneza mashambulizi vizuri na hata kuzuia nidhamu kubwa, wakati kocha wao pia akiwa na mchezo wa pili pekee au alikuwa ameiongoza timu hiyo kwenye mchezo wa pili. Saido anasema kwa nafasi kubwa wachezaji wenzake wameanza kuelewa mbinu za Nasreddine Nabi, hatua ambayo inaendelea kuweza kuwasaidia kupata matokeo ya ushindi. Na anasema pia kwamba Nabi atapewa siku 10 za utulivu kuendelea kuingiza mbinu zake. Kuna nafasi kubwa ya kuirejesha Yanga katika ubora wa kushinda, na kusema pia ushindi wao waliopata juzi umewarudishia morali kwa kiasi kikubwa. Tumeanza kuona mabadiliko ukianza kuangalia tunavyocheza, na anasema sasa na mechi chache kabla ya ujio wake kuna tofauti. Utaona kuhusu ubora, timu imetulia na inatengeneza nafasi. Tulikuwa bora sana kwenye mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons kuliko wapinzani wetu, ila tulistahili pia kupata ushindi, kitu tofauti ambacho tuliweza kuweza kukionyesha. Kocha Nabi ameanza vizuri, nafikiri anahitaji kama siku 10 kutoka sasa watu kuona mabadiliko makubwa zaidi. Mashabiki wanatakiwa kumuunga mkono na kuiunga mkono timu yao. Naona kuna mambo makubwa hapa yanakuja kupatikana kama tutaendelea na mwenendo huu. Hivyo ndivyo ambavyo nimemnukuu bwana Saido Ntibazonkiza Antibiotic, miongoni mwa viungo washambuliaji bora sana sasa hivi kutokea kikosi cha Yanga, na amekuwa na msaada mkubwa sana toka alivyoweza kuweza kusajiliwa na mabosi hao. Kwa tunasubiria, anasema kwamba bwana hao Simba waje tu. Yani wenyewe hawahofi wala hawaogopi. Chilonga family, big up sana kwako. Haya Chilonga sasa sijui nifanye nini, lakini asante sana kwa ujumbe wako. Redneka Tunzo anasema GSM bab kubwa wape salam. Ndivyo ambavyo ameandika Redneka Tunzo. Ni mfuatiliaji wa karibu sana wa taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Yeye pamoja na Zaruna Mwanajimba wamekuwa wakitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Bado kuna taarifa pia kuhusiana na Ibrahim Ajib pamoja na Gadiel Michael ambao wanazungumzwa kwamba kule upande wa pili kama huenda wasiongezewe tena mkataba. Sasa Zaruna Mwanajimba anasema kwamba bwana hawa watu wataki waende timu zingine. Yani hawataki Gadiel Michael pamoja na Ibrahim Ajib. Maoni yako ni muhimu sana, hebu yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha. Jiunge tu kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV. Tutakutana tena baadaye kwenye taarifa nyingine, bado ziko nyingi za kuweza kukufahamisha.